So unalalanga hapa daily?
Mimi nakaa.
Wewe unakaa hivi, si unaumia mgongo wa ndugu?
Sasa nitafanyaje sasa?
Unakaanga hivi ulali? Unakaa tu kwa kiti hivi usiku mzima?
Na nakaa hivi. Nakaa hivi kwa kiti.
Habari yako? Habari yako?
Nzuri.
Naomba nizungumze naye ndugu yangu. Naomba nizungumze naye. Na wakati nilikupata hapa, nakumbuka nikasema hebu niguzie yule mama, kaniambia mimi si mama, mimi ni mzee.
Nini?
Naomba nikusaidie. Nataka
Niko na dada, lakini
uko na simu? Uko na namba ya simu?
Yangu. Ninayo.
Nataka nikutafutie mtu akusaidie, mfadhili akusaidie utoke hapa kwa street.
Utanisaidia sana.
Sawa, ndio nataka ujieleze. Si unaona uko hapa?
Eh.
Unajua wewe ni Mkenya kama ndugu yangu.
Sana kabisa.
Na wewe ni mzee
Ndio hiyo.
wa miaka mingi sana kunishinda mimi.
Miaka 50.
Miaka 50. Mimi ni kama kijana yako tukianza, sababu mimi niko na miaka 33. Kama ulikuwa 23 uko na mtoto, ningekuwa mimi kijana yako.
Isi ndio.
Sasa nyumbani wapi na mbona unaishi hapa? Maybe kuna mtu anaweza kuona akusaidia kutoe hata akupeleke mahali.
Nyumbani ni Siaya. Lakini sasa sina mtu wa kutegemea huko.
Siaya kwa Gavana Orengo James.
Huko sasa.
Na familia yako, watoto wako na mke?
Mtoto sina.
Hauna watoto na mke hauna? Ndugu zako, brothers and sisters?
Niko na dada.
Wako wapi?
Wawili wameoleka.
Oh, ndio ni ngumu. So unalalanga hapa daily?
Mimi nakaa.
Wewe unakaa hivi, si unaumia mgongo wa ndugu?
Sasa nitafanyaje sasa?
Na nikikutafutia option tukupeleke kwa home yetu.
Home?
Home ya mji wa Huruma, mahali watu wenye wako kama wewe, wenye hawana makao wanaenda wanaishi, wanalishwa na serikali na wanaishi vizuri na wanakaa kwa kitanda wanalala ikifika usiku.
Nifungulia biashara. Biashara.
Ni biashara gani unaweza fanya? Biashara gani
Mimi hata hii ya sweet biscuit hii ni pata.
Unaweza fanya?
Nafanya vizuri sana, vizuri sana.
Nataka upeane namba yako ya simu. Naomba wale mtamtizama, huyu msimchangie hata kama ni shilingi 100, 200, 300. Anataka kufanya biashara na mimi nitamchangia mimi mwenyewe. Nitamtafutia ile ya kwanza ili tumwanzishie hiyo biashara, but akuwe na makao. Mchangie, anaweza pata hata apate nyumba mahali pa kuishi.
Ndio.
Peana namba yako ya simu.
Namba yako ya simu ni 0708 66 14 91.
0708 66 14 91. Umeishi hapa siku ngapi, miaka ngapi ama siku ngapi?
Hapa sasa niko na kama 7 months.
7 months. Unakaanga hivi ulali? Unakaa tu kwa kiti hivi usiku mzima?
Na nakaa hivi. Nakaa hivi kwa kiti.
Hebu rudia namba tena.
0708 66 14 91.
0708 66 14 91.
0708 66 14 91.
Yes. Yes. 91.
So huyu ndugu yangu ambaye ako hapa, mimi nilimuona wakati tulikuwa tunafanya operation ya kutoa street families kwa street and I felt for him. Na leo nimetembea na nimemuona bado ako hapa. Na kuna huyu mwanadada pia kuna sisi nikawa amechukua namba yako anataka kusaidia. Njoo kama unataka kumtumia kitu msaidie, tunaona umemsimu.
Okay, I can send it. I can send it. I just wanted to put in the video. 07, wait, you have to tell me again because I lost it.
Patie namba anataka kusaidia. Hata kama atakutumia ile kidogo itakusaidia upate.
0
07.
08 66 14 91.
Uh-huh. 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 Does he have family? Does he have family?
Uko na family?
Niko na family na dada.
Can you go back to them? Unaweza rudi home.
No, wale wameoleka. Sasa siwezi enda.
He cannot go. He has been sleeping like this for 7 months. Amekuwa akilala hivi kwa wheelchair for 7 months. Ameteseka.
I sent you 1,000, that's okay.
God bless.
Hiyo sitakusaidia huo ya kuanza
Thank you. God bless.
Onyango.
biscuit.
Itasaidia sana Onyango.
Onyango.
Onyango. Yes.
So, come here. You know people have to see who has assisted her.
Yes.
She has seen him and she has decided amemchangia 1,000.
Yes. Shilingi 1,000, 1,000.
How much have you assisted her?
1,000.
1,000. So, ndugu, hebu confirm kama imeingia.
Niwaonyeshe, wacha niwaonyeshe hata kwa nini.
I'm sure it has.
So tumchangie. Huyu jamaa anafaa apate kama 10,000 ya rent, anafaa apate Ya kuanzia stock kama 5,000, aanze kuuza biscuits na vitu zingine kwa ile backlane, hata uza kwa
Ndio.
Naingia.
frontage, kwa backlane.
Niko naingia.
Mteremka.
Na kuna huyu ndugu yangu pia, wewe pia unalala huko? Sawa, hata mimi nitakusupport.
Asante.
Nitakufuatilia kesho, nije mimi nitakununulia stock tununue na haya uanze. Nitakutumia ule jamaa.
Oh.
Ule atakuja akusaidie upate hiyo stock.
Asante.
Na pia tutakuja tukija kumtembelea tutaingia live ili wale wanaweza msaidia, lakini amepeana namba yake hapo.
Nimeshukuru sana.
Huyu jamaa ameteseka. Sometimes I go out of my way just to listen to these people. Niliona huyu jamaa hapa like 3 weeks ago na nimerudi yako hapa, nikajiuliza mbona analala hapa? Analala kwa wheelchair, imagine. You can imagine. Analala kwa wheelchair hivi for the last 7 months. 7 months in the streets and nobody bothered to ask him, why are you in the streets? Nobody has ever bothered to ask him, why are you sleeping on the wheelchair? When you see someone on the road reserve, please help them. Help this man. Let's help him out of the streets. Mimi nitamuongezea kwa hiyo yenye ametumiwa. Ulikuwa unataka stock ya pesa ngapi?
Hiyo ya 5,000 nimesema iko sawa na asante.
So ukipata hiyo utaanza
Nimeanza tayari.
na utajilea.
Hata kesho utaniona nimeanza na kitu kidogo yenye umeniwekea hiyo.
So tafadhali tumchangie mpaka ifike 5,000. Already ashapata 1,000 na mimi nimuongeze yangu moja na wengine mchange hadi ifike. Kesho nitafuatilia nione yangu mimi sitampa, nitakuja nione kama hiyo 1,000 baada yako nayo na zile mmemtumia, ni confirm, na wale mnatuma tupatie hapo kwamba you have sent. Mzee, mimi nakufuatilia kesho tukusaidie utoke kwenye street.
Ndio. Mimi nimeshukuru sana ndugu.
Sawa sawa.
Nimeshukuru na Mungu awaongezee sana.
Na umeteseka hivi sana.
Sana sana hivi sana.
Na hakuna mtu amewahi kuongelesha ama kuulize nobody, yani hakuna mtu amewahi kuapproach akwambie unafanya nini hapa?
Hamna, hamna. Hamna, hamna. Wewe ndio wa kwanza.
So umekuwa ukiteseka hivi. Sawa ndugu, nitakusaidia.
Asanteni sana.